Ma dishay? Waa ku fakata lagaa yeeli maayo, saa ugu fakisaa lagugu fakiha.
Dhimo dhilada ku dhashay wase ummadda waa dhibtee, masiiba Allah kugu rido, nac Allah ku dhale, cimri dheeri Ilaah kuuma kaso, dhilada ku dhashay wase dhimo ey dhale, masiiba Allah kugu rido.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV, and guys, we've got some good news. Sijui ni good news ama ni nini. Lakini mnakumbuka wale Wasomalia watatu waliuliwa pale Eastleigh. Sasa DCI wameweza kufanya kazi mzuri sana, wakaweza kutupatia prime, yani suspect prime ama prime suspect. So wameweza, ukienda pale kwa page ya DCI utaona kila kitu. So guys, this is the prime suspect mwenye aliua au wanawake wakiwa watatu na ako na 24 years na anaitwa Hashim Mohamed Dagane na ako na 24 years na gari yenye alikuwa ametumia ni Nissan Note KDQ 718Y. Hiyo gari aliitumia 21st October 2024, few hours after au Wasomalia watatu kupatikana kama wamekufa. And guys, nimeona watu wanasema ati kupata mwenye hiyo gari it is very easy, na I want to tell you this and kindly take note. Unaona kama hiyo gari inaweza kuwa maybe ilikuwa inafanya Uber, na most of watu huwa wanapeana gari zao zifanye Uber. So maybe hata mkienda kwa NTSA mtapata huyu Mohamed maybe sio mwenye hiyo gari. Maybe hiyo gari unaweza pata kama tuseme kama ile gari yangu si nimepeana ifanye Uber, unapata hiyo gari yangu mwenye nimempea afanye Uber nayo anaweza kuja ambiwe na mtu aki, si unisaidie hii na gari yako na kurudishia na amulipe. Kumbe yeye ajui kama hiyo gari inaitishwa ikaue watu. Si unaona vile hiyo game inachezangwa. So watu wenye wanafanya Uber, ambieni watu wenu wasijaribu kupeana gari, na wakipeana gari they will be responsible for that because hii Nissan Note yenye ilitumika kubeba hawa suspect. Unajua sasa wakienda kwa NTSA wafuate sasa the right thing, watapata the name yenye iko registered under that car, so huyo ndio mwenyewe, so watashika huyo mwenyewe badala ya washike mwenye aliua watu. So hapo ndio kuna changamoto. So guys, in case upatane na huyu jamaa, kwa sababu ako on run, na nimewambia anaitwa Hashim Mohamed Dagane, na hii kitu inakaa tricky guys. Juu unaona bwana ya nani, bwana ya Waris ako na 40 years, bwana ya 42 years, bwana ya Waris Daud ako UK na ako na bibi mwingine huko, na huyo bibi mwingine ujue alikuwa amesneak, alikuwa Kenya na hakuna mtu anajua alikuwa anafanya nini Kenya. Maybe yeye ndio anahusika na mauaji ya hawa watu. Juu huyu Waris ni bibi ya kwanza, but ule mwenye ako UK ni bibi ya pili, ni bibi wa pili. So maybe hata huyu prime suspect ambaye ni Hussein, maybe ako nini, sorry, ambaye ni Hashim, maybe hata ashalipiwa ticket akaenda UK, you never know. Ama maybe walikuwa wamekuja na yeye akaambiwa vile atawaua, akaelezewa kila kitu, na hiyo story ikaisha hivyo. Juu sasa huyo si unaona kama bwana ya Waris Daud ako UK, ameoa bibi mwingine huko, na bibi alikuwa huku, alikuwa amefanya kusneak, hata hakufika kwa hiyo boma, alikuwa amekuja kuinvestigate nini. Huyo bibi kwanza ndio anafaa kufuatiliwa, but hii kesi naona ikipotelea mbali. Hii kesi guys, it's all about family. Ni hao watu wao tu wamemuua, definitely ni wao tu wamemuua. Sioni kama hii kesi itakuwa solved. I'm telling you the truth. Yes, already tuko na prime suspect, DCI washafanya kazi mzuri wakatuwekea pale, but ni Justice itapatikana kweli? Will it be the first time we are getting justice? Because in Kenya I've seen a lot of people, even the big with big names, and they haven't gotten their justice. Trust me, they haven't. No one in Kenya has have ever gotten the justice. Kenya, I'm not sorry to say this, but the corruption is really in our country. And that is what is killing our country slowly by slowly. Because if I have money, and maybe I'm told to go and kill someone, definitely I'll go and kill that someone, and I'll be given a lot of money, and then I'll go and bribe the DCI, the police, the people concerned, and nothing will done to me. You guys have seen it before. I'm not the one who is talking about this. You've seen it before. In our country, corruption is real. Bribing is real. In fact, in our country, money is everything. Money is everything. I'm telling you the truth. I wish in our country, Kenya, can be like Saudi Arabia, because in Saudi Arabia, they normally use Sharia law. Like, guys, there is this Kenyan who had fight with a Yemen boy. I think they were colleagues, and then they got into a fight, and then our Kenyan, what is the name? Stephen Munyakho. You remember the story of Stephen Munyakho? They fought in Saudi Arabia, and then, unfortunately, Stephen Munyakho killed this Yemen. And then there is something called blood money. You just give out some amount of money and then they forgive you if you don't want to be killed. And that is what happened. In fact, I've seen Stephen Munyakho will not be killed, but in November, that is when he will be killed. That is if they will not be able to give out that blood money. So I wish it is called Sharia law. I wish in Kenya we could be having a Sharia law, because a lot of killings, murders, they are in our country. I don't know what is happening. Why would you even decide to go and kill a woman? That is your mother, that is your sister, that is your sister-in-law. Maybe that is your grandma. Tell me the reason as to why you should go and kill a fellow Kenyan. Mi hata sijui kwa nini waliuliwa. Imagine unaua watu watatu wa family moja. Unaua mama. Imagine unaua mama. Hauna utu, hauna utu kabisa. Unarudi tena unaua mtoto wake. Unarudi tena unaua niece wake. Oh my gosh, what is that? Like, are you cursed? Imagine killing someone. You are ending someone's life. Like, you end someone's life. Like, why should you go ahead and do that kind of inhumanity? Are you not a human being? Are you not even afraid about your tomorrow? What are you benefiting from killing someone? I'm tired, guys. A lot of things are happening in our country in darkness. So guys, in case you see this man, kindly just call 911 or 112. And I'm done. By the way, he's Hashim Mohammed Dagane, and he's 24 years old. Imagine 24 years old killing someone. Was he alone? Anyway, it's okay. I think now he was just paid a lot of money to kill them, but God is watching. Your days are numbered. Whoever is concerned, just know your days are numbered. Even if you want to come and kill me, just feel free. But your days are numbered and you will regret. Anyway, guys, let me know what you think about it. And don't forget to subscribe, share, like, and turn on the notification bell.
Bye bye, see you in the next video.